Lakini ni miongoni mwa timu ambazo zinatoka kwenye taifa la soka kwa maana ya Mali. Unavyozungumzia Mali, ni taifa ambalo vilabu vyake the likes of Joliba utakuwa unawaona kwenye mashindano ya CAF. Lakini ukienda kutazama vikosi vyao, huoni kama wametumia milioni 500 kusajili wachezaji, huoni kama wametumia milioni 200 kusajili wachezaji. Ni kwa sababu wana msingi mzuri wa kuzalisha wachezaji wao wenyewe wenye quality. Ndio maana leo unaweza kuona watu kama kina Kouma wanatoka huko wanakuja Tanzania, na kuna kipengele kinawekwa kwamba ikija ofa kutoka nje mnatakiwa kuniuza haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambayo unaweza ukaiangalia kwa macho ya kawaida usihisi kama inaweza kuleta huo ushindani, lakini ni moja kati ya timu ambayo hujui situation waliokuwa nayo sasa hivi, hujui generation waliokuwa nayo sasa hivi, wanaweza wakakushangaza. Kwa mfano Yanga tumewaona ni misimu miwili iliyopita walikuwa kundi moja na Medeama.
Yes.
Kila mtu alipotazama lile kundi, kibonde tulimuona ni Medeama. Lakini wote tunakumbuka Medeama alichofanya. Alimfunga Belouizdad, akasale na Yanga, unakumbuka?
Kule away.
Yani kila mtu hakudhania kama Medeama angeweza kufanya vile kutoka Ghana.
Lakini hawakuqualify wale jamaa.
Lakini tunachozungumza, kama sio Medeama kumfunga Belouizdad, Belouizdad alikuwa anaenda. Yani anaweza qualify, lakini anaweza akakukwamisha.
Of course.
Sio kama tunaelewana. Anaweza akakukwamisha.
Akakukwamisha.
And then unawatazama Esperance de Tunis. Of course lile kundi ukilitazama kila mtu anamuona yule ndo namba moja, kwa sababu historically na kila kitu amezizidi hizi timu zote, kuanzia uwekezaji, mafanikio. Tunazungumza bingwa mara 4 wa CAF Champions League, bingwa mara 34 wa ligi kuu ya Tunisia, ni majiant, anasajili wachezaji kwa bilioni bilioni 2. Kwake sio tatizo. Anajua ni nini kinahitajika kwenye competition kubwa kama hii ya CAF. And kadiri mashindano yanavyokuwa yanabadilika na sogea mbele kwenye hizi knockout stage, sio group stage, mara nyingi sana huwa wanabadilika kutokana na situation iliyokuwepo. Kwa lazima tukubaliane kwenye hili kundi, favorite ni Esperance de Tunis. Wa kwanza unamweka pale.
Yeah.
Kwenye ile mbona
Yaani kwenye kila kitu
Kwenye kundi D
tuna kundi la Simba.
Kwenye kundi la Simba.
Simba.
Esperance.
Yeah.
De Tunis.
Sasa mbona ulikuwa unamtaja ES Tunis?
Kuna mtu amemtaja ES Tunis. Ni Esperance de
Ah?
Haikuwa na vision Esperance.
Tunis.
Okay.
Yes.
Sala umetaja ES.
Okay. Okay.
Si ndo huyo?
Yes, Tunis.
Si ndo huyo?
ES Tunis ndo hao wenyewe
Anafupisha.
Ndo kifupi chake.
Esperance de Tunis.
Au hayo umeelewaje?
Ndo ES Tunis au?
Unajua Statif.
Au Juma ulikuwa
Aya.
Usije ungetaja tu
una
Au jua ni Tudu Sahel.
no.
nitaje
Ukisema
Au
kirefu?
ES nikahisi unaweza ukachanganya pia.
Statif.
Nimesema ES Tunis.
ni
Ah, okay.
Yeah.
kweli alikuwa sahihi kwa kifupi.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo de Tunis lazima waweke pale. And then unakuja kuangalia Petro Atletico de Luanda. Hawa hawajashiriki sana hii michuano, lakini kwenye CAF Champions League wana achievement kubwa kuliko hizi timu nyingine zilizobaki mbili, kwa maana ya Simba na Stade Malien. 2021-22 ni hawa ambao walikwenda hatua nusu finali kwenye CAF Champions League. Kwenye njia yao walimuondoa Mamelodi Sundowns. Nadhani wote mnakubaliana.
Yeah.
Wana hao wachezaji wengi kutoka Brazil, kwa maana ile investment ambayo imefanyika ni kubwa sana.
Noma.
And then unaangalia taifa ambalo wanacheza ni taifa la soka kwa maana ya Angola. Tumekuwa tunaona Bravos ambacho wamekuwa wanafanya, Petro de Agosto pia tumekuwa tunaona mara kadhaa pia jinsi ambavyo wamekuwa na compete. Lakini ukizungumzia Petro Atletico de Luanda, hawa ndo majiant wa soka la Angola na wanajua nini kinahitajika kwenye Champions League kwa sababu wana pesa nyingi sana. Kwa hiyo ukiziangalia hizo timu mbili unauona sasa ugumu wenyewe wa kundi.
Kwa hiyo huyo ndo atakuwa favorite namba 2 kwa upande wako kwenye kundi D.
Sasa
Petro.
kwa maana ya historia.
Yes.
Kwa maana ya historia amefika nusu finali.
Na
Hata
Twende na currently.
uhalisia wa sasa hivi.
current performance
Sasa ningemaliza nadhani ninge conclude vizuri. Kwa sababu hapa mnaweza mkanilisha maneno.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Simba ukiwatazama kwa maana miaka minne mitano iliyopita, wanachokifanya kwenye soka la Afrika kinaogopesha. Kwa maana ni timu ambayo kila msimu lazima uikute hatua ya robo finali Champions League. Na msimu uliopita wamekwenda shirikisho, ndo hao finali. Nataka kusema vitu viwili ambavyo ni vikubwa na vinanipa wakati mgumu sana kudefine future ya Simba kwenye hili kundi.
Unajua ni tofauti na ndugu zao Yanga. Wakiwa wana weakness unaweza ukaiona. Lakini nimeishuhudia Simba ya miaka 4 ambayo kuna muda iko unga kwenye ligi. Lakini linapokuja swala la michuano ya kimataifa wanabadilika big time. Hiyo ndio hofu kubwa niliyokuwa nayo na Simba, kwamba kuna namna wanajua kucheza mechi za kimataifa.
Za kimataifa. Hebu ishia tu hapo hapo.
Na hii okay.
Ndio. Hapo tunarudi.
Zote tatu.
Timu zote inawezekana, possibly.
Ni nani?
Unanielewa?
Yaani kwenye kupambana tunaamini unaweza, kwa sababu haendi pale kushangaana, anaenda kupambana.
Yaani issue ni kwamba yani hakuna
Amesema zote. Ashrafu, nisikilize.
listen, ngoja ngoja. Si
Okay.
Sasa
nimeulizwa mimi?
Kidogo
Evans.
Si nimeulizwa mimi?
kidogo hayo.
Subiri kidogo. Subiri Evans.
Sawa.
Ashraf kajibu lakini.
Evans, wewe usivuruge kipindi.
Listen, sawa.
Sivurugi, nataka kumuuliza kitu kidogo tu.
Yes. Ngoja, ngoja, ngoja.
Utamuuliza, mwache kwanza.
Sawa. Sara akaniuliza kwamba ni nani Simba unaweza kuona kwamba anaweza kaenda kupambana na akapata matokeo, si ndio? Kwa maana ya ushindi.
Ndio. Ndio.
Tunazungumzia football hapa. Sawa.
Yes.
Kama ni mpira ambao watu 11 wanacheza na watu 11 wanacheza, unaweza ukaenda na timu yoyote hizi nzuri ambazo tunaziona timu ikapata matokeo tu. Tushai kuziona timu ambazo ulikuwa tunaamini kwamba ni bora zikaenda kufungwa na timu ambazo ni za kawaida tu, na kwenye makaratasi ulikuwa unaona ni timu inafungwa. Kwa hiyo kwenye football chochote kinawezekana, lakini tunakuja kuangalia uhalisia wa namna ambavyo unaweza kwenda kucompete hapo. Tutakuja kuangalia current situation uliokuwa nayo kwa maana ya performance kama timu na opponent wako ambao unapambana nao kwenye timu wamejiandaa vipi, au ubora wao pia nao uko nao vipi.
Ndio.
Kuna kipindi tulikuwa tunazungumza hapa kwamba Ahly na Simba ukiwaona on paper hivi unaona kwamba Simba hawezi kufanya kitu, lakini Benjamin Mkapa ashawahi kupata sare hapa Simba, si ndio? Dhidi ya Ahly ambaye tunafahamu kwamba ni giant,
Na kuna wakati tumewahi kuona Simba inashinda lakini Jwaneng akamfunga Simba hapo.
unanielewa?
Ndio.
Lakini on paper ulikuwa unaona kwamba hii ni timu ambayo haiwezi kufanyaje kupata matokeo. So kikubwa ni namna ambavyo timu itajiandaa kwenye mechi ambazo watacheza away na kwenye mechi ambazo watacheza home. Hakuna timu ambayo ipo kwenye kundi rahisi, unanielewa? Unatofautiana tu ukubwa wa timu ambazo zipo kwenye hizo poti tofauti tofauti. Mfano tumekubaliana kwamba lile kundi la Yanga lile ni kundi ambalo Yanga sipo qualify wote mnapigia, yani hakutakuwa na story ya kujadiliana kwamba Yanga kwa nini haja qualify, si ndio? Lakini kwenye kundi la Simba pia hakuna urahisi kama watu wanavyofikiria kwamba nimekusikia Juma hapa unaanza kwamba yeye ile Petro Atletico ile unamchukulia poa, lakini ni moja kati ya timu ambazo zimebadilika. Watu walifanya investment ya kutosha. Imeibuka ni moja kati ya timu sasa hivi ambayo inaonyesha huo ushindani. Kuna Petro Atletico, kuna hiyo Esperance de Tunis. Hizo ni timu mbili ambazo
Alien chukulia kama katimu kadogo, lakini historically kwenye mashindano ya CAF Stade Malien ni wakubwa kuliko Simba.
I know. Current hii miaka ya karibuni Stade Malien ameshiriki, tunamzungumzia Simba ambaye amefika klabu bingwa mara nne, moja kati ya timu sasa hivi ambayo inaonyesha huo ushindani. Kuna Petro Atletico, kuna hiyo Esperance de Tunis. Hizo ni timu mbili ambazo
Alien chukulia kama katimu kadogo, lakini historically kwenye mashindano ya CAF Stade Malien ni wakubwa kuliko Simba.
I know. Current hii miaka ya karibuni Stade Malien ameshiriki, tunamzungumzia Simba ambaye amefika klabu bingwa mara nne mfululizo robo finali, lakini pia ni huyo Simba ambaye ametoka kucheza CAF Confederation. Yani kikawaida ukiangalia hata kwenye zile renki unaona kabisa kwamba Stade Malien ni timu nzuri ndio, lakini Simba ni kama wako far better kuliko wao.
Finali.
Sasa ukiangalia Stade Malien 2009 ujue ndo mabingwa wa shirikisho hii ambayo Simba amefika fainali kwa mara ya kwanza, wao wamechukua 2009. Ni kweli ukilitazama lile kundi Stade Malien unawaona kama underdog kutokana na bajeti yao ya kiuchumi, investment na kila kitu, lakini ni miongoni mwa timu ambazo zinatoka kwenye taifa la soka kwa maana ya Mali. Unavyozungumzia Mali, ni taifa ambalo vilabu vyake the likes of Joliba utakuwa unawaona kwenye mashindano ya CAF, lakini ukienda kutazama vikosi vyao huoni kama wametumia milioni 500 kusajili wachezaji, huoni kama wametumia milioni 200 kusajili wachezaji. Ni kwa sababu wana msingi mzuri wa kuzalisha wachezaji wao wenyewe wenye quality. Ndio maana leo unaweza kuona watu kama kina Kouma wanatoka huko wanakuja Tanzania, na kuna kipengele kinawekwa kwamba ikija ofa kutoka nje mnatakiwa kuniuza haraka iwezekanavyo.
Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambayo unaweza ukaiangalia kwa macho ya kawaida usihisi kama inaweza kuleta huo ushindani, lakini ni moja kati ya timu ambayo hujui situation waliokuwa nayo sasa hivi, hujui generation waliokuwa nayo sasa hivi, wanaweza wakakushangaza. Kwa mfano Yanga tumewaona ni misimu miwili iliyopita walikuwa kundi moja na Medeama.
Yes.
Kila mtu alivyotazama lile kundi, kibonde tulimuona ni Medeama, lakini wote tunakumbuka Medeama alichofanya.
Mm.
Alimfunga Belouizdad, akasale na Yanga, unakumbuka?
Kule away.
Yani kila mtu hakudhania kama Medeama angeweza kufanya vile kutoka Ghana.
Lakini hawakuqualify wale jamaa.
Lakini tunachozungumza kama sio Medeama kumfunga Belouizdad, Belouizdad alikuwa anaenda. Yani anaweza qualify lakini anaweza akakukwamisha.
Of course.
Mm.
Sijui kama tunaelewana.
Mm.
Anaweza akakukwamisha.
Akakwamisha. Mm.
And then unawatazama Esperance de Tunis. Of course lile kundi ukilitazama kila mtu anamuona yule ndo namba moja, kwa sababu historically na kila kitu amezizidi hizi timu zote, kuanzia uwekezaji, mafanikio.
Mm.
Tunazungumza bingwa mara 4 wa CAF Champions League, bingwa mara 34 wa ligi kuu ya Tunisia, ni majiant, anasajili wachezaji kwa bilioni bilioni 2.
Mm. Mm.
Kwake sio tatizo, anajua ni nini kinahitajika kwenye competition kubwa kama hii ya CAF. And kadiri mashindano yanavyokuwa yanabadilika na sogea mbele kwenye hizi knockout stage, sio group stage, mara nyingi sana huwa wanabadilika kutokana na situation iliyokuwepo. Kwa lazima tukubaliane kwenye hili kundi, favorite ni Esperance de Tunis, wa kwanza unamweka pale.
Yeah.
Kwenye ile mbona
Yani kwenye kila kitu
Kwenye kundi D
tuna kundi la Simba
Kwenye kundi la Simba.
Simba.
Esperance.
Yeah.
de Tunis.
Sasa mbona ulikuwa unamtaja ES Tunis?
Kuna mtu amemtaja ES Tunis, ni Esperance de
Ah?
Haikuwa na pressure, ni Esperance.
Tunis.
Okay,
Esperance
Yes.
Sala umetaja ES.
okay. Okay.
Si ndo huyo?
Yes, Tunis.
Si ndo huyo?
ES Tunis ndo wao wenyewe
Anafupisha.
Ndo kifupi chake.
Esperance de Tunis.
Au wewe umeelewaje?
Ndo ES Tunis
Unajua Statif.
au Juma ulikuwa
Aya.
Usije ungetaja tu
una
Au ujua understood Sahel.
no.
nitaje kirefu?
Ukisema ES nikahisi
Mm.
Statif.
unaweza ukachanganya pia.
Ah, nimesema ES Tunis.
Ni
Ah, okay.
Yeah.
kweli alikuwa sahihi kwa kifupi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo de Tunis lazima waweke pale.
Mm.
And then unakuja kuangalia Petro Atletico de Luanda. Hawa hawajashiriki sana hii michuano, lakini kwenye CAF Champions League wana achievement kubwa kuliko hizi timu nyingine zilizobaki mbili, kwa maana ya Simba na Stade Malien. 2021-22 ni hawa ambao walikwenda hatua nusu finali kwenye CAF Champions League. Kwenye njia yao walimuondoa Mamelodi Sundowns.
Mm.
Nadhani wote mnakubaliana.
Yeah.
Mm.
Wana hao wachezaji wengi kutoka Brazil, kwa maana ile investment ambayo imefanyika ni kubwa sana.
Noma.
And then unaangalia taifa ambalo wanacheza ni taifa la soka kwa maana ya Angola. Tumekuwa tunaona Bravos ambacho wamekuwa wanafanya, Petro de Agosto pia tumekuwa tunaona mara kadhaa pia jinsi ambavyo wamekuwa na compete. Lakini ukizungumzia Petro Atletico de Luanda, hawa ndo majiant wa soka la Angola na wanajua nini kinahitajika kwenye Champions League kwa sababu wana pesa nyingi sana. Kwa hiyo ukiziangalia hizo timu mbili unauona sasa ugumu wenyewe wa kundi.
Kwa hiyo huyo ndo atakuwa favorite namba 2 kwa upande wako kwenye kundi D.
Sasa
Petro.
kwa maana ya historia, kwa maana ya historia amefika nusu
Yes. Na uhalisia wa sasa
Twende na currently
Hata current performance.
hivi.
Sasa ningemaliza nadhani ninge conclude vizuri. So hapa mnaweza mkanilisha maneno.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Simba ukiwatazama kwa maana miaka minne mitano iliyopita, wanachokifanya kwenye soka la Afrika kinaogopesha. Kwa maana ni timu ambayo kila msimu lazima uikute hatua ya robo finali Champions League. Na msimu uliopita wamekwenda shirikisho, ndo hao finali. Nataka kusema vitu viwili ambavyo ni vikubwa na vinanipa wakati mgumu sana kudefine future ya Simba kwenye hili kundi. Unajua ni tofauti na ndugu zao Yanga.
Mm.
Wakiwa wana weakness unaweza ukaiona. Lakini nimeishuhudia Simba ya miaka minne ambayo kuna muda iko unga kwenye ligi, lakini linapokuja swala la michuano ya kimataifa wanabadilika big time.
Mm. Mm.
Hiyo ndio hofu kubwa niliyokuwa nayo na Simba, kwamba kuna namna wanajua kucheza mechi za
Mm.
za kimataifa.
kimataifa.
Hebu ishia tu hapo hapo.
Na hii okay.
Ndio. Tunarudi.